Barua natuma, ujumbe nenda kwa kipepeo huyu, mwanzo mimi nilijituma, sikujua mshahara tunda biashara buyu, japo lo imeniuma, ila sina neno, basi nashukuru, mchunaji kasha chuna, mi nimebaki mifupa nawe upo huru. Nilikuonga moyo nikakupa na figo na pia muda wangu wote, we umekuwa mchu.
Kipepeo, na imani ndoto yako imetimia sasa. Sijawahi kuwa mume bora kwenye maisha yako, na ndio maana hujawahi kuona utu wangu na kuthamini mapenzi yangu kwako. Nilitoa kila kitu kwa ajili yako, nilitoa muda wangu, nikatoa pia thamani yangu na moyo wangu nikakukabidhi, lakini sijawahi kuyaona mapenzi yako katika maisha yangu. Hivyo nimeamua kuondoka nyumbani kwako na kwenda mbali, kwa sababu kwenye nyumba yako na kwenye maisha yako hakuna kitu ambacho kinanihusu. Nikutakie maisha mema.
Wewe Nasra, poa. Vipi? Mambo. Uko poa? Wewe majuzi mimi nakuja kwenu pale mwanangu unanikataa, uongo?
Kielele chako kilichokufanya uje pale nyumbani ni nini?
Mimi nimekuja kwa sababu nakupenda na hilo unalijua.
Wewe si nishakukataa jamani, sikupendi, nina mtu wangu.
Kukataa
We kaka, mimi ni mtu wa mtu, yaani mimi nina mpenzi wangu na ulijionea kabisa nina mpenzi wangu pale. Yaani sijui vijana wengine mpoje.
hiyo anakudanganya na kupotezea muda mama. Njoo kwangu unywe maziwa meupe, chane nywele. What do you for you now?
We bwana, usinichanganye na maisha yangu.
Ah, wewe Nasra.
Laza vipi hapo? Kipi kinaendelea kati yetu?
Ila hizi ni hasara ya shemeji yako, ukiwa sawa nitamuelekeza. Sawa? Mambo atakuwa buda.
Si hata kama ni ndo anaamua kunifukuza vipi?
Ah, ndugu wangu nyasi imeshakuunga huko kazini. Sawa? Ila usiwazie kwa kipindi hiki unaenda kukaa kwa Steady Gucci kule. Sawa?
Unaonekana umepoa sana.
Niko sawa.
Usinifiche, mimi nakujua ukiwa sawa na kama huko sawa.
Mume wangu ameondoka nyumbani na sielewi ameenda wapi.
Unasemaje? Yaani ameondoka ameenda wapi?
Mimi sielewi kaenda wapi. Nampigia mara nyingi simu zangu hapokei.
Mmekosana? Eh?
Gucci, mi tangu nipate kazi nimekuwa kumnyanyasa mume wangu. Nilikuwa mnyanyapaa. Kwa yeye mwenyewe ni binadamu, nahisi alichoka, ila anajutia, natamani arudi nyumbani.
We kipepeo wewe. Kula nyanyasa mume wako kisa ana kazi.
Gucci, huu sio muda wa kunilaumu.
Sio muda wa kukulaumu. Mungu akikupa kazi wewe, amewapa wote. Eh? Umenishtua wewe. Unaanzaje kwanza? Umefanya vibaya. Tena ameondoka kwa halali. Ambacho ulikuwa unafanya sio kizuri. Mwenyewe sijapenda. Alafu ulivyonificha siri muda mrefu sijapenda kweli.
Sio muda wa kunilaumu. Nimekuja hapa rafiki yangu ili unishauri nifanyeje. Mume wangu simu zangu hapokei.
Kipepeo. Yaani hata yaani nashindwa hata nianzie wapi kukushauri. Yaani nashindwa.
Hiki ndio chumba ambacho nilikuwa nakwambia kwamba nipo kwenye harakati nianzishe biashara yangu. Kwa hiyo nimeamua kutafuta chumba na hapa ndio nimepata. Kwa hapa kuna baadhi nimeanza kuingiza kama unavyoona kuna hii mashine hapa. Japo frame ndo bado wanatengeneza tengeneza huko. Wakishatengeneza tu nahamishia. Hata M-Pesa itakuwepo.
Chumba kinaonekana ni kizuri japokuwa hakijapigwa rangi, ila ni kizuri. Utaendesha hivyo hivyo biashara yako mdogo mdogo, kwa sababu sio chumba tu ndio kitaangalia kwamba biashara itaenda au ili mradi kazi unayofanya.
Ehe, afu nimekumbuka vipi kuhusu na maana toka kipindi kile nimekwambia hujawahi kuja kuniambia tena kuhusu yeye.
Dakika moja nakuja.
Hapa nikipiga vimia mia vyangu hapo. Ladila. Eh, vipi? Naongea naye hapo.
Kwa mwanangu, mimi ngoja kwanza nikuache hapa, nimwahi mteja. Maana mteja niliongea naye tangia jana usiku kwa yeye amejilawe hapo iko dukani. Alafu mimi niko huko afu ananipigia tena mimi tutaonana nyumbani, maana ngoja nimwahi kwanza.
Oh, sawa basi.
Haya poa.
Okay.
Pokea simu mume wangu. Kata. Mume wangu kataa simu.
La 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 la. Yeah. Peke yangu sitoboi, umeondoka wiki mbili niko hoi baby, fanya hurudi basi mwezi unakonda. Nakumbuka tabasamu, nakumbuka ile michezo yetu ya chumbani, wapo ulipo sifahamu, fanya urudi na kupenda. Kuna namna fulani kama napagawa, akili mwili kama siko sawa, baby nakusubiri, nakusubiri. Kuna namna fulani kama siko sawa, akili mwili kama napagawa, baby nakusubiri,
Jambo.
Unaendelea vizuri?
Ah, hapo poa.
Mbona kaka amekuleta mkuku mkuku sana? Kuna tatizo gani?
Hawaelewani na mke wake.
Hawaelewani? Kivipi?
Mimi mdogo wake Kenneth.
Kivipi yani sielewi. Mbona Kenneth hajanipa taarifa kwamba unakuja?
Mimi sijui, mimi mdogo wake.
Emsikie. Leo niko kwenye mji mbaya. Mimi kakako hajanipa taarifa yoyote kwamba hapa kuna mgeni nitapokea. Kwa hiyo cha kufanya, chukua begi lako. Nenda kama ni nyumbani umetoka, nenda. Safari njema.
Asante. Shemeji anasema nini?
Mke wangu vipi sasa?
Vipi usubiri? Hivyo umenipa taarifa kwamba mdogo wako atakuja muda?
Jamani. Sasa ndo mfukuze.
Sasa mimi nimekuleta ukae wewe hapa, sio na wewe na familia yako.
Mke wangu, mbona mambo yanazungumzika haya?
Yanazungumzika kuhusu nini? Yaani kwanza umeniuzi, umenikela. Yaani ningekuwa naweza kukupiga ningekupiga wewe.
Mke wangu, sasa ndo mfukuze.
Sitaki kusikia chochote. Mimi nilikuleta hapa nyumbani wewe na sio ukaniletee familia yako nikae nao hapa.
Kumbuka mdogo, ni hapa damu yangu mke wangu hii. Damu yangu hii.
Damu yako. Kama unaona damu yako ni muhimu sana, mfuate. Ile mambo tu sio mange. Usiongee, usiongeze neno lolote. Mfuate mdogo wako. Nasubiri nini? Mfuate mdogo wako.
Samahani.
Nakuleta wewe hapo unaniletea ndugu zako. Acha. Mimi niishi familia yako nikuishi na.
Pole sana. Sikuyajua yote hayo mimi.
Ndio kama hivi.
Nitajaribu kuongea na kaka. Tutajenga vizuri. Sawa.
Umekaa hapo unachezea simu, unarudi nyumbani mazingira ni machafu, naingia jikoni hujapika, humu ndani hujafanya chochote, hakuna ulichofanya, umekaa unachezea simu. Manake nini? Au kazi yako nini humu ndani? Eh?
Na hebu kwa na mipaka basi. Tambua mimi ni mume wako na sio house girl. Kama vile unataka sijui upikiwe, uoshewe vyombo, ufuliwe nguo, tafuta house girl, sio mimi. Sawa. Upo nipishe kwanza.
Hivi unapata wapi ujasiri? We Keni wewe. Keni. Na kufuata huko huko.
Mbona umeadimika sana?
Mbona mimi nipo ne? Au wewe ndio uonekani? Usije ukakuta wewe ndio umeadimika alafu unajua na mimi nimeadimika.
Ah, wapi.
Umehamia mashambani.
Sasa sikia. Mimi kuna mtu nilikuwa namuulizia. Maana Kuna siku nilikuonaga naye ko nikaona sada tosha, anaweza kawa ni kiboko. Kuna mtu namtafuta anaitwa Na, kama mtakuwa unamjua au kuna sehemu nishawahi kumuona.
Anaitwa na?
Eh.
Labda nisi labda huyo naye yukoje, labda au una picha yake? Maana unajua akina nani wengi hapa, naweza nikamsema na huyo ambaye wewe umjui na hujawahi hata kumuona. Sema labda una nili picha yake.
Hapo kwenye picha ni changamoto ndugu yangu. Sina picha wala namba. Yaani hapa nipo namtafuta ni yeye. Yaani hapa sielewi.
Okay, subiri. Labda yukoje, labda kama yani yukoje, labda yukoje, maumbo yake nini?
Sasa hapo ndo umekuja. Binti fulani hivi mwembamba hivi, kamili fulani hivi yani. Afu mrefu mweupe.
Umesema anaitwa nani?
Naye.
Ni mweupe.
Mweupe.
Sura yake ndefu ndefu.
Eh, vipi unampata au?
Yaani huyo nao unayemsemea wewe sawa, mimi namjua. Hapa hakuna mwanaume asiyemjua hapa. Sasa mimi nikawa najiuliza huyo nani wa wapi? Huyo nani anatoka mbingu gani ambayo sio wengine labda hatuji kuiona. Kumbe namtafuta na yule sura yake ni nyembamba hivi alafu ndefu ndefu.
Ehe, huyo Huyo huyo.
Mweupe.
Yaani hapo hapo umeingia.
Sasa huyo Yaani yule na yule kila yani hapa mtaani hakuna mwanaume asiyemjua na kila mwanaume hapa ni wa kwake.
Lakini mimi ninavyojua nani mpenzi wangu. Sasa wewe unaposema kwamba na ni wa kila mtu hapa mtaa huu, nashindwa kuelewa.
Kweli ni goodbye. Nani mpenzi wako?
Mimi ndo ninavyojua nani mpenzi wangu mimi. Ah,
Basi labda itakuwa sio na huyo mimi ninayemjua mimi labda.
Huenda. Maana na mimi ninayemjua mpenzi wangu mimi. Sasa wewe unaposema kwamba na ni wa kila mtu hapa mtaani, nashindwa kuelewa. Itakuwa basi huyo na sio yeye ambaye mimi namtafuta mimi.
Tusije tukagombanishana hapa. Labda sio yeye eti.
Itakuwa sio yeye.
Basi sio yeye mwanangu. La. Kwa majina ya kina nani? Malaya malaya. Ukakuta nimemgombanisha jamaa. Ah, goodbye.
Kipepeo pepea, ila jua umenionea, naruhusu maneno ongea, ila barua yangu pokea. Kipepeo.